Safari ya ODAMA bwana ilianzia katika filamu ya SHUMILETA. Tutakuwa bwana, hii hapa ni The TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Anaitwa Jennifer Kyaka, ila wengi bwana wamezoea kumuita ODAMA, jina ambalo liliibuka katika movie ya ODAMA ambayo aliweza kuigiza. Kama wengi ambao mtaweza kukumbuka, ODAMA bwana ilikuwa ni movie ambayo ni asili ambako ilikuwa ikionyesha basi tamaduni za kabila fulani ambako mwanadada huyu hapa aliweza kuicheza, ambako basi aliweza kuonyesha makubwa zaidi na zaidi kupitia filamu hiyo hapo, na kuweza basi kujipatia umaarufu mkubwa zaidi kutokana tu na mambo makubwa ambayo aliweza kuyafanya katika filamu hiyo hapo, ambako basi alizaliwa mnamo mwaka 1983 huko jijini Mwanza katika hospitali ya Bugando. Safari yake basi ya sanaa ilianzia mnamo mwaka 2006 na movie yake ya kwanza kuigiza basi ilikuwa inaitwa SHUMILETA. Tukumbuke kwamba SHUMILETA ilikuwa ni movie ya kutisha, movie ambayo watu wengi sana walikuwa wanaipenda kutokana tu ilikuwa inaonyesha basi kuna jini fulani alikuwa anafanya mambo fulani. Lakini pia mwanadada SHUMILETA pia nikizungumzia basi mwanadada ambaye aliweza kuigiza katika movie hiyo hapo, alikuwa akifahamika kwamba ni jini, alikuwa anacheza kama jini, alikuwa anafanya mambo makubwa na mazito. So movie hiyo hapo iliweza basi kutake attention za watu wengi sana, na kila mtu basi kipindi kile pale alikuwa akizungumzia SHUMILETA, na kama ulikuwa hujaweza kuiona filamu ya SHUMILETA basi ulikuwa inabidi ufanye chini juu ili uweze basi kuiona hiyo filamu ya SHUMILETA, kutokana tu na ilikuwa ni gumzo mtaani, lakini pia ilikuwa imefanya mambo makubwa na mazuri zaidi na zaidi. Lakini movie hiyo hapo bwana iliandaliwa na producer na director maarufu nchini, nikizungumzia basi Muza Banzi, ambako watu wengi sana walianza kumfahamu kwenye movie hiyo hapo ya kutisha ambayo alicheza kama Monte, nikimzungumzia basi huyo mwanadada ODAMA. Lakini movie ya SHUMILETA bana ilimfungulia milango ambako mrembo huyu hapo asiye na makuu alianza basi kuonekana katika movies kibao zikiwemo ODAMA, Beyonce, Veronica, Broken Hearts na nyinginezo kibao ambazo mwanadada ambako basi mwanadada ODAMA ama Jennifer Kyaka ni msanii ama ni star ambaye anafanya vizuri, lakini pia hanaga makuu, hana skendo kama ambavyo hivyo kwa mastaa wengine wa Bongo Movie kwamba leo anakutwa na kitu fulani, kesho kutwa basi amefanya kitu fulani. Lakini kwa upande wa mwanadada Jennifer Kyaka amekuwa basi ni mrembo, amekuwa ni star ambaye anafanya vizuri kupitia Bongo Movie, lakini pia kwenye upande wa kutokupenda kiki pia anaongoza kwa sababu hanaga kiki, yuko tu ni mpole, ni mstaarabu. Lakini pia hata maisha yake kiuhalisia amekuwa basi akiyaficha kwa undani, hataki basi watu wengi wajue mambo yake ya personal life kama ambavyo ipo kwa wasanii wengine, kwamba leo basi mara sijui ameamka na baba yake, mara sijui amejenga nyumba, mara sijui amefanya kitu fulani. Lakini kwa upande wa Jennifer Kyaka bana amekuwa ni mwanadada mrembo ambaye hapendagi sana makuu, hapendagi sana kujimwambafai, kujionyesha katika jamii kwamba ni mtu wa kitu fulani au ni mtu wa vitu fulani. Vendo bana yuko na mawe, yuko na vitu vingi, lakini kwa upande wake basi amekuwa ni star ambaye anapenda sana kuficha basi mambo yake ambayo yeye anaita ni hali ya personal life. Jina lake basi lilizidi kukua zaidi na zaidi, ambako watu basi wakaanza kumtambua zaidi kutokana na kipaji na uhodari wake basi wa kuweza kuigiza kwa hisia za hali ya juu na kuweza basi kuweza kuvaa ule uhusika ambao ameweza kupangiwa. Basi movie kama ODAMA pamoja na Veronica zinatajwa kwamba kuwa ni miongoni mwa movie ambazo zilimwekea mwigizaji huu hapo kwenye ramani nzuri kwenye sanaa, hasa basi kutokana basi na uhalisia ambao anaweza kubeba kwenye movie hizo hapo. Mwanadada ODAMA ama Jennifer Kyaka amekuwa ni mtu ambaye anavaa ule uhusika, amekuwa ni mdada ambaye anaweza basi kuwa na kile kipaji ambacho Mungu ameweza kumjalia. Unajua bana, mtu anapokuwa mwigizaji inabidi basi uvae uhusika, ukiambiwa uigize kama chizi then you have to act as if ni chizi. Lakini pia pindi ambapo inabidi uvae uhusika kwamba unatakiwa ulie, lazima basi uonyeshe hisia za kulia. Kama ambaye uigize katika hisia za upendo, basi ni lazima uonyeshe upendo ukoje, uonyeshe basi vitu ambavyo vinatakiwa vipo katika ile character ambayo wewe umepangiwa na director, wewe ambao umeweza basi kupangiwa kuweza kuiact na vitu kama hivyo. So kwa upande wa mwanadada Veronica, nikizungumzia basi Jennifer Kyaka ama ODAMA, amekuwa ni mtu ambaye mara zote hata ukiangalia movie zake utaweza kukubaliana na mimi ni kwamba amekuwa ni mrembo au ni star ambaye anavaa ule uhusika ambao yeye ameweza kupangiwa, ule uhusika ambao anabidi basi auvae, kwamba anacheza ndani ya ule uhusika, kwamba akiambiwa igiza analia, amekuwa basi akiendelea kulia kama vile analia ukweli. Unaweza Kabisa kabisa udada analia ukweli, kumbe mwenzako yuko katikazini kwamba anaigiza, anajiingizia kipato chake mwenyewe na vitu kama hivyo. So movie nyingi ambazo umeweza basi kuziangalia za mwanadada huyu hapa Jennifer Kyaka, utaweza basi kuungana na mimi kwa kutoka na tu amekuwa ni yule mrembo au ni star ambaye mara zote amekuwa akivaa husika, amekuwa basi akiendelea kuonyesha makubwa zaidi kupitia Bongo Movie. Lakini baadaye basi aliamua basi kuandaa movie zake mwenyewe kupitia basi kampuni yake ya J Film for Life, ambako basi ndani ya kampuni hiyo hapa aliweza kutengeneza basi movie ambazo zisizopungua 30, movie kama Life for Life, Lorraine, Chocolate, Rude, Painkiller, Witch Doctor, Inside, Jicho Langu pamoja na Jada, ambazo basi zote kwa pamoja zinafanya vizuri sokoni kutokana tu na mauzo, yani kutokana tu na yeye kwamba amekuwa basi akichagua zile character ambazo zinajua kabisa zinafanya vizuri katika Bongo Movie. Lakini pia kwa upande wake basi ameonyesha ule umahiri, lakini zile jitihada za kutaka basi kuonyesha kwamba Bongo Movie basi inafikia katika stage fulani, Bongo Movie basi inafanya makubwa zaidi, kwamba Bongo Movie inaenda basi katika ule muundo ambao basi anataka kuweza kufanya na kuweza kupelekea, na ndio maana basi movie zake hizo hapo ambazo yeye ameweza kuzifanya kupitia basi J Film for Life zimeweza basi kufanya vizuri katika mauzo sokoni, kutokana tu ameweza basi kufanya makubwa, ameweza kuonyesha umakini wa kazi ambazo yeye ameweza kuzifanya. Lakini pia Jennifer Kyaka almaarufu kama ODAMA ametajwa kuwa ni miongoni mwa wale film producers wenye mpunga mrefu zaidi hapa nchini, japokuwa kwamba yeye mwenyewe hataki basi kujionyesha kwamba anazo, lakini pia anatajwa basi kujenga nyumba kali na kumiliki magari kadhaa ambazo pia ni miliki wa kampuni na biashara mbalimbali. So unaweza kuona kabisa upande wa Jennifer Kyaka au maarufu kama ODAMA amekuwa basi ni star ambaye yuko na mafanikio makubwa kupitia basi filamu zake ambazo ameweza kuzifanya, lakini pia filamu ambazo ameweza kuzifanya kupitia upande ambao si kwamba yeye ameweza kuziproduce na vitu kama hivyo. So unaweza basi kuona Jennifer Kyaka ni miongoni basi mwa watu ambao wanatajwa kwamba ni maproducer wenye mpunga mrefu zaidi kutoka nchini Tanzania, lakini pia ameweza kumiliki nyumba kali pamoja na magari kadhaa ambayo yeye ameweza kuyamiliki na vitu kama hivyo. Lakini apart from that hajawahi kuwekaga wazi, hajawahi kuyaposti magari yake ambavyo kama ambavyo wako wasanii wengine, lakini pia hajawahi kuwekaga eti kuposti labda nyumba yake, sijui labda anamiliki vitu fulani kwamba ni producer mkali au ni producer ambaye mwenye mpunga mwingi. Ni kutokana tu na anapenda basi au anataka kuweka vitu vyake vya personal kuwa personal, hataki sana kuviweka hadharani, watu wakaanza kuvifahamu, watu wakaanza kumjadili kama ambavyo mastaa wengine ambavyo wanaweza kufanya. So safari nzima basi ya ODAMA iliweza basi kuanzia katika filamu ya SHUMILETA ambapo aliweza basi kuigiza kama Monte, ambako aliweza kufanya makubwa, lakini pia filamu ambayo ilimfanya watu wengi zaidi waanze kumfahamu, waanze kumfuatilia ni ile pale ambayo inafahamika kwa jina la ODAMA, ambako aliweza kucheza vizuri sana, aliweza kufanya makubwa, aliweza kuonyesha makubwa kupitia hiyo filamu, lakini pia aliweza kuonyesha basi mambo ambayo filamu basi zinatakiwa kuweza kufana, zinatakiwa basi kuweza kuonekana na vitu kama hivyo. Hapo tangu hii hapa ni The TV, don't forget to like, kucomment na kusubscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, hadi wakati mwingine, bye bye.